Mambo ya kamati ya Borana, hakuna structure ya Borana. Structure ya Borana imeanzia Ethiopia, sio hapa Kenya. Sio kitu ambao sisi tunatengenezea sio lao Marti. Hiyo kitu ilianzia Ethiopia. Ile sharia inatawala Ethiopia ndio inatutawala hapa. Hakuna kitu inaitwa kamati au hakuna kitu inaitwa president ya Borana. Ya Dayo Baso. Iko Jalab, iko Abagae, iko Ayu, iko Abagada. Hakuna structure nyingine hapa katikati. Hii ingine ni ya biashara. Na hiyo ya biashara tumekataa. 2022 mimi ni kati ya ile Dayo Baso walijenga Kayole. Na tangu tulijenga hii, nafikiri tumeshukuru yeye sana. Mambo ya kaunti hii ni ya tatu. Kaunti ya Doyo, Dayo Baso walipata nafasi ya mtu mmoja, chief officer. Hakuna director, hakuna nini, ni chief officer moja. Wakati ya Kuti, Dayo Baso walipata nafasi ya chief officer moja, nafikiri na director moja. Hakuna ingine. Wakati ya Gavana Doyo, Gavana Kayole, mwanzo tu tumepewa chief officer 4 na speaker ya county assembly. Nafikiri na director karibu wawili. Saa hii mkiona picha ile iko hapa. Picha yote ya county iko hapa. Tuko na director hapa, tuko na chief officer hapa, tuko na director hapa, tuko na waziri hapa. Na mumesikia vile MC yetu alikuwa amesema. Juzi wakati nurses waliandikwa, clan ya Borana ni 8. Kati ya clan 8, Dayo Baso walipata nafasi ya watu 17. Nafikiri tukiongelea hiyo record, sisi ndio namba 2. Nafikiri hata tumeshinda Sakuye. Sisi kama Dayo Baso ya Isiolo County tumesema Gavana Kayole ni 2 term. Hatuna wasiwasi tukisema Kayole ni 2 term. Tuko na nyinyi. Hebu inueni mkono juu, 2 term. Ile mtu anataka kulia alie. Na ile mtu anataka kukufa akufe tu. Hakuna shida. Siku yako ikifika utakufa. Tumesema Kayole ni term ngapi? Mumina term ngapi? Ruto ni term ngapi? Tunashukuru.
Sisi ni tunataka kuongea ukweli venye wazee wetu wamesema hapa. Viongozi wetu sisi kama Waborana na Karayu ikiwa moja yapo, tuna mikakati ya utawala karne ya karibu 500 hivi, na tunategemea mambo ya Abagada Gada system, mambo ya president na mambo ya committee haiko katika structure ya Borana. Hii ni kuleta ugawanyiko katika sisi Borana na italeta shida mingi sana. Ati mpaka tena uone president huwezi oa, mpaka uone president huwezi pita hii miti. Hii ni kutufunga. Tumekataa siasa. Watu unaangalia mrengo ambayo umetoka, na ukipata kura mtu anaona kama tu anasaidia tu mtu yake mwenyewe. Sisi wengine wetu tunawekwa nje. Faida ya siasa hatupati, na mmoja wetu MC wetu wa kina akiwa anaongea ukweli anawekwa kando. Hiyo imefanya sisi tuwe tumedidimia kisiasa ndani ya Isiolo. Ile ubaya ambayo wameweka mbele yetu hakuna. Tulikuwa na wazee wengine hapa katikati yetu, na tuliomba vitu 7 akatuongeza sisi 3 juu yake. Hiyo ni heshima kubwa sana. Na sisi tumepigiwa simu kutoka sehemu mbalimbali, tukaambiwa mbona mnaenda huko bila ruhusa yetu? Kayole ni gavana wetu, hatuombi ruhusa kwenda kwake. Tuko na haki ya kumwona, na sisi tuache tena shida ya kusema mtu wetu akikosa kura tunabaki na huyo mtu ambaye amekosa kura hapo, na gavana legitimate ambaye amechaguliwa ni gavana Kayole hadi 2027, hakuna mwingine. Wengine ambaye ni werefu Wanasimama kura pamoja, kesho wanageuka wanajoin serikali. Kutoka leo tusibaguliwe na mambo ya kisiasa. Tusitumiwe na watu wachache kutugawanya, tukose faida ya serikali ya Kayole.
Hayo kwa majina naitwa Abduba Alake. Mimi ni mkaaji wa Rapsu. Kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha kwa hii wakati na kuweza kukamilika kwa hii kikao ya wazee wetu ya Karayu kwa mjadala ya kwamba kuhusu mambo ya ile uchaguzi ambayo ilifanywa juzi kuhusika mambo ya utawala, ya kusema komiti ndio inatawala ama nini. Sisi ile kitu tunafahamu zaidi, president ni Ruto peke yake. Hakuna mambo president mwingine ati inatawala kabila mahali fulani. Ile president tunajua ni Ruto peke yake. Na ile Borana wako na sheria maksusi ambaye wako na sifa katika ulimwengu mzima ambaye watu wanaenda kusomea kule sehemu Ethiopia. Watu wanaenda kufanya utafiti na wanapata degree kuhusika na mambo ya utawala ya Kiborana. Kwa hivyo leo sisi tunasema ile masharti na ile kikatiba ya Kiborana ndio tunataka kuisimamisha kisawasawa. Sababu maneno ya siku hizi inatawala na mambo za wasomi nini vitu kama hizo, ndio imeanza kuleta ugomvi katika kikao kama hizi ama katika jamii. Kwa hivyo sisi kama Karayu tunasema utawala yetu tunaachia kwa wazee wetu wa zamani, wale wazee wetu ambao wanafahamu shida ya watu wao, wanafahamu yule mtu ako na shida, wanafahamu yule ako na shida, yule ambaye amekufa, wanajua vile watazika na vile watatatua maneno. Kwa sababu Borana wamepatiwa nafasi mzuri hata katika sheria ya Kenya. Kuna Council of Elder. Katika jamii ukiona Borana peke yake ndio wanamaliza hata kesi ya wale ambao wameuana. Borana ndio wako na ile capacity ya kumaliza na wanafanya in a transparency way. Katika Isiolo tunajua kwamba tumesikia wazee wanatuambia katika kesi karibu 99 imemalizwa na wazee. Kwa hivyo lazima tunashukuru na tunahifadhi hiyo sheria ambaye Borana yetu wako nayo. Haswa Karayu tunajua ni washuhuri, wazee wetu wako na akili na wanajua wanafanya kila kitu. Kwa hivyo hiyo ndio tunasema wazee wetu ile uamuzi wameletea sisi kutokana na ile mkutano ambayo ilifanyika Marti, walisema hiyo maneno haikuwa imefaa na wametuletea, na sisi tumekubali ya kwamba utawala ni kwa wazee wetu, hatutaki mambo ya komiti. Hiyo tumekataa, na wale ambao wanaenda na hiyo komiti yao waende hivyo, lakini sisi kama wazee wa Borana, wale wa Karayu tumesema hiyo maneno hatutaki. Kwa hivyo leo itakuwaje tunaacha ile serikali yetu ambayo tumejenga na tena tunaacha hawa? Haitawezekana, sababu ile serikali wameandika vijana wetu. Kwa hivyo lazima tushukuru kwa ile kazi ambayo ametufanyia na wale ambao wanafuata pia. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hiyo kazi yao wamefanya, na tunaendelea kuwa na yeye, sababu hakuna kitu ambaye inatufanya sisi tuachane na yeye, kwa sababu serikali kama iko pale lazima tunaheshimu serikali. Utawezaje kukataa serikali? Sasa utaenda wapi ukikataa serikali? Kwa hivyo tunashukuru kwa hiyo kazi ambayo wamefanya, na tunahimiza waendelee vizuri kufanya kazi yao. Maanake Kayole huwa ananena mara mingi, anasema mimi nikilala kwa class watu ndio watanituma nyumbani, nisipolala wao ndio watanijenga tena. Kwa hivyo anaendelea na kazi yake mzuri, na tunataka yeye aendelee zaidi, apate sifa zaidi na aendelee kuweka Isiolo County mbele zaidi.